Western wamewaambia kule hakuna kura ya Kasongo. Na nimeshtuka leo rafiki yangu Sankok. Unajua huyu Sankok? Tumekwaruzana muda mrefu sana. Sankok anatoka Umasaini. Ameconfirm hapa leo kwa Wamasai hakuna kura ya Kasongo. Hey, amesema yeye mwenyewe. Hakuna kura. Hakuna kura ya Kasongo. Kwa hivyo nataka mkuwe wenye ujasiri. Mjue kwamba sisi kama vijana tunaelewa ile kazi ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wanalinda mwananchi ndio wametutuma hapa, mimi, Osotsi, Mheshimiwa Kalasinga na Mheshimiwa Pauline, kuwaambia kwamba hatutatumika sisi kupatia Kasongo ati arukie kwa dirisha pale na paka tayari tumeiweka kwa kona. Haitawezekana. Haitawezekana. Na tuna sababu zetu. Unajua huyu jamaa, hawa wa kanisa ndio wamemuingiza kwenye hii nini, inaitwaje, hii uongozi. Alikuwa yeye anasema yeye ndio anaamini Mungu, ati kina Sifuna sisi ni waganga. Ai, tukijaribu kuingia church bwana, si tunakuja na 250,000, nasema hii ni ya kushona uniform ya kwaya, yeye anaingia na 5 million. Nasikia ai, jameni, hii tutaweza kweli? Saa hii yeye ndio mwenye kukuja mpaka kanisani kule Witima, anapiga tear gas ndani ya kanisa. Mimi ni Mkatoliki. Bishop wangu hapa anaitwa Archbishop Muheria. Kwa sababu Muheria hakubaliani na yeye, kanisa Katoliki imemfungia mlango. Wanasema Bishop Muheria pia ni mkabila. Sisi kama Wakatoliki tutasimama na kanisa letu na tutasimama na kanisa la Mungu pahali popote. Ndugu yangu huyu seneta wenu wa Kirinyaga ananipeleka polepole, ananiambia pia mambo yenu ya agriculture na ukulima imeingia shida kwa sababu Kasongo amefanya mambo yake vibaya. Soko ya majani chai ile ambayo mlikuwa mnauza Sudan imepotea, ile mlikuwa mnauza Iran imepotea. Ananiambia wakora wake wamefungulia wale wanaingiza mchele hapa. Watu yenu ya Mwea saa hii nasikia sijui imefika ngapi, 50 ama ni ngapi? 60. Na ilikuwa huko 80, 85. Kamau Murango ndiye ananiambia hivi vitu. Mimi hapo Nairobi tunasema ni shamba la mawe, mimi si mkulima. Hii vitu ni ukweli ama Murango ananidanganya? Ni ukweli. So tunasema ameshindwa na kazi.